Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amefika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar kwa ajili ya kusaini kitabu cha maombolezo kufuatia msiba wa aliyekuwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amesaini kitabu hicho kutokana na kifo cha Maalim Seif kilichotokea siku ya Jumatano ya tarehe 17 Februari mwaka huu majira ya saa 5 na dakika 26 za asubuhi katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Marehemu Maalim Seif mnamo mwaka 1977 hadi mwaka 1980 aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Pia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kabla ya umauti kumfika amewahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwemo waziri wa elimu katika serikali ya Rais Aboud Jumbe mnamo miaka 1977 hadi 1980 na baadaye kushika wadhifa wa waziri kiongozi katika serikali ya Rais Sheikh Idris Abdul Wakil Nombe. Aidha, marehemu Maalim Seif amewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi na pia mkuu wa idara ya uchumi na fedha kupitia Chama cha Mapinduzi katika makao makuu ya CCM mjini Dodoma. Mnamo mwaka 1992, mara baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini, marehemu pamoja na wenzake waliasisi chama cha kuendeleza harakati za siasa nchini. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad amewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF kwa miaka kadhaa na amewahi kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia chama hicho kwa miongo tofauti. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad atakumbukwa kwa moyo wake wa kujitolea katika kuhubiri na kuimarisha umoja wa kitaifa pamoja na kuhubiri amani visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ameacha kizuka na watoto wanne. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Kutoka ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.